Kabisa niko hapa, majambazi walioiba hela sasa nitawavua nguo hadharani, nitawavua nguo nini? 730 mradi wa maji, pesa zililiwa. Nitaleta CAG hapa, takumuta huu mradi, alafu watu nitawapiga pingu mchana kweupe, tena wangetulia kabisa, yaani na machungu ya ajabu. Yaani nitakuja loleta CAG hapa, nitakagua bwawa, nitakagua huo mradi wa mashine, nitakagua vitu hapa mpaka mtawashangaa watu, watajuta. Mimi sio wa kuchezea, mimi Tabasamu. Yaani wewe ukishaangushwa na farasi ikakimbia ikakuacha, usikimbize kwenda kuipanda tena, kwa sababu itakuangusha mara ya pili, itakuvunja na miguu kabisa. Katunguru oye! Kaeni tu mtulie, kaeni mtulie, msione wajinga namna hii. Na huko kwenye chama nyinyi mnaonaambia Tabasamu kaa utulie, waambieni sasa waache kuchokonoa chokonoa. Tawavuruga watu. Alafu mtu mwenyewe ndio mbabe wa kivita. Mimi Tabasamu kubwa la maadui, tetezi na wanyonge, tabakia kwenye kazi ya kutetea wanyonge, watanishangaa haki ya Mungu. Hii Katunguru hii ni yakuwa hivi, yaani kama tulilaaniwa na Wahindi waliokimbia hapa Katunguru. Yaani mamiji madogo madogo yanakuwa tu, mamiji madogo madogo yanakuwa, Katunguru iko hivyo hivyo. Kataeni kuibiwa nyinyi watu wa Katunguru. Nataka kama hivi sasa hivi bati nne tu zinadaiwa, ndio nataka muwe hivyo. Huu mradi wa maji wananchi wa Katunguru milioni 730, alafu mradi hautoi maji. Leo ningejua nauliza hili swali ningekuja na mtu wa RUWASA hapa, lakini nakuahidi Mheshimiwa Mkurugenzi, hili na lenyewe tulichukue. Huyu mtu wa RUWASA tutaongea na mkuu wa wilaya, hili tukakae kwenye kuu hapa Katunguru inatakiwa kuletwa timu tuangalie hawa waliokusanya hizi pesa za maji, na hii bodi ya maji iliyoko hapa, hawa na yenyewe inatakiwa kuvunjwa, imeshakaa imezeeka hii, tuivunje hii. Wangapi mko tayari tuvunje hii bodi ya maji hapa?
Kero yangu ni hii. Hapa tuna mashine ya maji Katunguru, na maji kweli tulishuhudia kwamba tulipopata mashine tutakuwa na maji safi na salama kulingana na hali ya watu walivyokuwa Katunguru. Lakini mpaka leo kilio cha maji bado wananchi wa hapa tunasuasua maji. Labda tu ningelipenda kujua kwamba kitengo cha maji mbele ya mheshimiwa wetu mbunge, maji, kwa nini hatupati maji kamili na mashine tunayo?
Nina kero kubwa sana kwa maana nguzo, wananchi wako wote unaowaona asilimia kubwa wanalala kwenye giza. Nguzo za umeme hazijatosheleza kwa Katunguru hapa. Kwa hiyo kwa kero yangu ndio hilo, mheshimiwa mbunge kalishughulikie.
Mimi kero yangu jamani, tumeandikwa TASAF. Sasa huu ni mwaka sijui wa tatu sijui wa nne, lakini hatupati chochote kile, na sisi ni wazee wa TASAF, hatuoni chochote kile. Tunaomba mbunge atusaidie, na sisi hatupati chochote, na miaka yetu imeshatimia, tumefikisha miaka 66, lakini hatuoni chochote. Wanaopata wenye miaka midogo.
Upande wangu ni ombi kwa katika upande wa elimu. Ndugu Mheshimiwa Mbunge, tuna shule yetu hapa, shule ya sekondari Katunguru. Ni shule ambayo kweli inafundisha vizuri na inafaulisha vizuri, lakini tuna upungufu wa walimu wa sayansi, ambapo kweli kwa wazazi imekuwa imefikia mahala fulani tunaambiwa kuchanga shilingi 20,000 kwa ajili ya kumlipa mwalimu wa sayansi. Sasa tulikuwa tunaomba kwamba wewe kama mheshimiwa mbunge, tunaomba tufanyie utaratibu basi tuweze kupata hao walimu wa sayansi ili tuondokane na hiyo kero.
Mimi kero yangu nilikuwa namuomba mbunge awaangalie basi ya wale askari wana majengo yao yako chakavu sana, wahurumieni na wao jamani, ni binadamu.
Nataka niongee leo hapa pamoja na mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti wa kijiji kwanza na mtulumu mwenyekiti wa kijiji cha Katunguru na mtulumu alileta maskari, tukaja tukakamatwa, tukapelekwa Sengerema, vitu vyangu vikachukuliwa. Mpaka leo nahangaika nikimwambia mwenyekiti nipeleke tukachukua vitu vyangu, ananichonga chonga, ananichonga chonga. Sasa mimi tunachoka sisi. Uchaguzi ukifika tunawachagua vizuri tu na wanapita jimbo la Katunguru, lakini hawaelewi watu. Sisi tunapoteseka, sisi ni wazee, halafu TASAF walituandika majina yetu wakaficha, wakawa wanapokea wao wenyewe.